Bismillah walhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Mpenzi mtazamaji popote pale ulipo duniani, mafhum la budda an yusahah. Nina angalizo leo. Angalizo ni kuhusiana na funga ya sita. Kuna mengi yanasemwa juu ya funga ya sita, funga ambayo ni sunna miongoni mwa sunna za mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tena ni sunna iliyosisitizwa na iliyokokotezwa, tena ni sunna ambayo ukifunga hayo masiku sita pamoja na Ramadhani, mbele ya Allah unahesabiwa kana kwamba umefunga mwaka mzima. Katika mambo yanayosemwa ambayo yote ni ya uongo, sita huwezi kufunga ikiwa sio mtu mzima mkongwe, si kweli. Sita huwezi kufunga mpaka urithishwe, kwani imekuwa mali, si kweli. Sita ukianza kufunga huruhusiwi kuacha, na ukiacha ole wako utakufa haraka. Haya maneno pia si kweli. Sita ukianza kufunga wakati upo katika sakaratul maut, unataka kufa, lazima umkabidhi mtu mkoba wa sita, umwambie na kurithisha. Hayo pia siyo ya kweli. Ramadhani ni fardhi, haina mambo yote haya yanayosema mitaani. Vipi iwe na sita ambayo ni sunna? Sita ni sunna wala sio fardhi, lakini ina utukufu wake na daraja yake. Ili uhisabiwe mbele ya Allah kana kwamba umefunga mwaka mzima, basi ni lazima ufunge Ramadhani kisha ufuatishe kwa masiku haya sita. Kama ulivyofunga Ramadhani ukiwa mdogo, ukiwa kijana, ukiwa mtu mzima, sita pia unaruhusiwa kufunga. Sita haina masharti ya aina yoyote ile. Allah anatuambia katika Suratul Isra aya nambari 36, wala taqfu ma laysa laka bihi ilm, wala usiyafuate wala usiyasemee mambo ambayo huna ilmu nayo. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.